Hallelujah. I said hallelujah. 70 days of glory and power. I must pray. That's what I'm talking to you. Naongea na wewe kwa dakika kadhaa kuhusiana na nilichokiita ninalazimika kuomba. I must pray. Then I'm going to share with you ile neno, alafu tutaingia kuomba baadaye. Na moja ya vitu ambavyo tutaviomba leo, ukiacha habari ya kuombea mwezi ambayo tutaifanya baadaye. Leo ni tarehe 2, right? Tarehe 2 leo, si ndio? We're going to pray for this month. Lakini tutamwomba Mungu atujalie neema ya kuweza kufanikiwa vizuri ndani ya hizi siku 70, right? Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Siku za nguvu zake na utukufu wake zimetuijilia. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka iko, haleluya. Usicheke, kuna mtu ajui Luka ilipo. Usome pamoja na mimi kwa nguvu, 2 3. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. 2 tena. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sema amen. Oh, so haijawapasa kumwomba Mungu siku 70, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. We are not overpraying. Bwana asifiwe. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Neno imewapasa linaonesha ulazima. Hashauri kwamba, hasemi jamani na washauri kwamba ombeni. Anasema imewapasa. Unalazimika kumsikiliza kwa sababu huyu anayeongea ndo aliyekuumba na anajua ili uweze kufunction vizuri ukafikia kilele cha nguvu zako, inawezekana tu kama ukichagua kuishi maisha ya maombi. Anasema kwa kadri ya nilivyowaumba, kwa kadri ya ninavyowajua wanadamu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hauwezi kufikia kilele cha nguvu zako kama haujachagua maisha ya maombi siku zote. Kama utakuwa yote ambayo Mungu amekukusudia, yote ambayo Mungu amekuandikia, yote ambayo Mungu amekupangia, utayaingia, utayafikia kwa kupita njia ya maombi. Anasema man ought to always pray. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa, sio ushauri. Kuto kuishi maisha ya maombi ni kuishi nje ya mfumo wa uwezeshaji uliowekewa na Mungu. Kuto kuishi kwenye maombi ni kuishi nje ya mfumo ambao Mungu amekutengenezea wa kukuwezesha wewe kuwa na nguvu, kuwa na matokeo. He says you ought to pray. It's not an advice. It's a requirement. It's a demand placed on man. Now, Biblia za Kiingereza zinasema man ought to always pray. Na hapa man sio mwanaume, ni mwanadamu, si ndio? So, ili mbingu zikutambue kwamba wewe ni man, mwanadamu, zinatakiwa zikuone ukifanya nini? Ukiomba. If you're not praying, you're a vampire. You're a mdudu. Because according to God's design, man ought to always pray. They know you are a man when they see you praying. Maombi yanaisaidia roho yako kupata full expression. You see, kwa Mungu alivyomuumba mwanadamu, alikusudia roho yake ndio iwe sponsor wa maisha yake mazima. Ndio maana kila unachokihitaji kwa ajili ya maisha, hata vitu ambavyo Mungu anakupa haviweki kwenye mwili wako wala haviweki kwenye nafsi, anaviweka kwenye roho yako. You hearing what I'm saying? Neema zinawekwa kwenye roho yako, upako unawekwa kwenye roho yako. Whatever it is ambacho Mungu anampa mtu, hamwekei kwenye mwili wake, anamwekea kwenye roho yake. Mungu ametarajia mtu aishi maisha yake mazima ya nje kwa kufadhiliwa na roho ya huyo mtu. Life should be coming from inside out. Haupo kwenye kilele cha nguvu zako.
Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. You see, kuna possibility ukaendelea kuishi na maisha yako mazima, kinachoishi ni akili yako, mwili wako na nafsi yako, lakini roho yako haijamanifest hata kidogo. Are you sure you're getting what I'm saying? Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa kwenye mwili. Kuna uwezekano mpaka unaondoka kwenye uso wa nchi, maisha yako mengi au yote ukawa umeyaishi kutokea kwenye nafsi, kutokea kwenye mwili, na haukuyaishi kutokea kwenye roho ambayo ndio wewe halisi. Kwa mwisho wa siku unapoondoka katika uso wa nchi, hauonekani kama ulikuweko. Hauishi kama hauishi kutokea rohoni. Naongelea kwenye roho yako. Inahesabiwa kwamba umeanza kuishi, inahesabiwa kwamba umeanza ku fully express yourself pale ambapo sasa hauenendi kwa akili na nguvu za kimwili na utamaduni wa mazoea ya kawaida. No, umeanza kuishi maisha yako kutokea kwenye roho yako. Roho yako ndo ambayo inayaendesha maisha yako. Maisha yamekusudiwa kuendeshwa na roho ya mtu, sio akili ya mtu, sio mwili wa mtu. Hivi vinafanya kazi kwa kuwezeshwa na roho ya mtu. Are you hearing what I'm saying? Sasa roho yako haiwezi kuwa fully expressed, haiwezi kujiexpress yenyewe kwa ukamilifu kama haujaifundisha kukaa kwenye neno la Mungu kwa kiasi cha kutosha na kukaa kwenye maombi kwa kiasi cha kutosha. Maisha ya neno na maisha ya maombi ndio ambayo yanaiwezesha roho yako kuwa fully expressed. Kuwa fully expressed ndio nini inamaanisha? Yani, haleluya, roho yako inakuja inakuwa in charge. Haujui una nguvu kiasi gani kwenye roho yako. Sema na mimi, mimi ni mkubwa mara milioni ndani kuliko nilivyo nje. Nina uwezo mara milioni ndani kuliko nilionao nje. So you see, roho yako ina nguvu za ajabu, inaweza kufanya vitu vya ajabu kuliko uwezo wako wa nje. Namna ya kuanza kuamsha huo uwezo ambao Mungu ameweka kwenye roho yako ni pale unapojifunza kukaa kwenye neno la Mungu kwa kiasi cha kutosha. Every day unatafakari neno la Mungu, unakaa kwenye neno na umejifunza kuyachukua yale unayoyatafakari kwenye neno kuyaleta mahali pako pa maombi, unayatumia kama kuomba. Kinachoanza kutokea, mtu wako wa ndani, roho yako inaanza kuamka. Uwezo wa Mungu uliowekwa kwenye roho yako unaanza kuamka. All of the sudden maisha yako sasa hayafadhiliwi na mwili wako, hayafadhiliwi na akili yako na namna yoyote ya nje, yanaanza kufadhiliwa na mtu wako wa ndani. Are you hearing what I'm saying? Now that is where the power is. This is where, hapa ndo mahali ambapo unaanza kuishi maisha ya utawala, kuvunja vizuizi ambavyo mwili usingeweza kuvivunja, kuvunja mipaka ambayo akili isingeweza kuivuka. Now you are living from your spirit, not from your physical body. So prayer brings your spirit to that place of expression. Nje ya neno na nje ya maombi, roho yako itaenda imegubikwa, imefunikwa, ina uwezo wa ajabu ndani, lakini imegubikwa, haiwezi kujiexpress kiukamilifu. Unataka kuiachia roho yako ije mahali pa nguvu zake, ianze kusponsor maisha yako, ianze kusukuma maisha yako. You stay in the word, meditations of the word, na kwenye maombi. You understand what that means? It means by the time tumemaliza haya maombi ya siku 70, roho yako itakuwa iko in charge ya maisha yako. I am telling you, it's a different life when your spirit is in charge of your life. Did you know roho yako haijui kutilia mashaka sauti ya Mungu? Kinachotilia mashaka ni akili yako. Roho yako inapoamka na kuanza kuwa ndo iko in charge, unaanza kugundua kiwango cha imani ndani kimeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kinachotiliaga mashaka ambacho ni akili kimenyamazishwa na roho yako. Roho imeanza kuwa in charge. Kila ambacho Mungu anasema, roho yako inasema ndio. Kila mwelekeo ambao Mungu anakupa, roho yako inasema ndio. Anapokuambia tuache hiki, you don't question, you don't think twice, unaacha. Anapokuambia tuanze hiki, you see, it's a different life altogether. Roho yako inapokuwa in charge na maisha yako. That is where the power is. So when he says man ought to always pray, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Anayasema hayo maneno kwa sababu anajua moja ya kazi za maombi ni kumleta mtu wako wa ndani into full expression. Are you sure you're getting what I'm saying? Are you sure you're getting what I'm saying? Weka tena mkono wako tumboni, sema mimi ni mkubwa mara milioni ndani kuliko nilivyo nje. Sema mimi ni mkubwa mara milioni ndani kuliko nilivyo nje. Hallelujah.
So you see, ladies and gentlemen, ukiacha mambo ambayo tutakuwa tunamwomba Mungu kama mahitaji, maluvra hadia. You see, hata kama Mungu hatajibu chochote kwa maana ya prayer request ambazo utampa siku hizi 70, believe me, believe me, eh? Hata kama ingetokea haitakuwa hivyo, tunajua, kwa sababu yeye ni Mungu asikiaye kuomba kwa wenye haki. Hallelujah. But hata ingetokea hivyo, still kuna faida kubwa sana za kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maombi, kwa sababu kuna mwamsha mtu wako wa ndani. After prayer you're not the same kama ulivyokuwa kabla ya maombi. Sikia rafiki, nimekwambia hili jambo mara nyingi sana. Mtu kabla hajaanza kuomba na baada ya kumaliza kuomba hafanani. Ungeweza kumwangalia kwa macho ya roho, ungegundua ni yuko kwenye hali tofauti kabisa baada ya kutoka kwenye maombi. Kile ambacho tunakiona kwenye Mathayo sura ya 17 kwamba Yesu alipokuwa katika kuomba, muonekano wake ulibadilika, mavazi yake yakabadilika, yakawa ya utukufu. Ni hali inayotokea kwenye roho ya mtu kila siku anapokuwa anaomba. Ni vile tu hatuwezi kuona, but your spirit is glowing. Roho yako inaanza kung'aa, inaanza kutokezesha mianga fulani fulani, mianga ya kibali, mianga ya hekima, mianga ya nguvu, all sorts of things. Roho yako inaanza your spirit is glowing. Kama tungeweza kuangalia roho yako tungegundua inawaka zaidi baada ya kuwa umetoka kwenye maombi kuliko kama ilivyokuwa kabla hujaanza kuomba. Are you sure you're getting what I'm saying? So we see ile experience ambayo tunaiona ya kilichotokea Bwana Yesu akiwa anaomba, mpaka akina Petro akaona amebadilika, mavazi yake yanang'aa, muonekano wa uso wake umebadilika, anang'aa. Waliona tu siku ile kwa namna ya mwili, lakini nataka kuamini haya yalikuwa ni maisha ya kawaida ya Yesu kila siku, hata kama sio kwa nje, lakini roho yake kila wakati kwenye presence ya Mungu ilikuwa inaangaza like that. So I want you to think kwamba hii safari ya siku 70 ni kwa ajili ya kumwangazisha mtu wako wa ndani. Anasema inuka uangaze. Nani anaambiwa pale? Sio mwili, ni roho. Kuna watu roho zao zinahitaji kuamka, zimelala, haziko in charge kwenye maisha yao bado. Maisha yao yanaongozwa na mili, yanaongozwa na akili. Anasema inuka uangaze. Why? Your light has come. Nuru yako imekuja. Brothers and sisters, nuru ya Bwana inakuijilia unapokaa kwenye neno, unapokaa kwenye maombi. There is this light that is coming to you. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Arise and shine. Sema ninainuka. Naangaza. Hey, you have that song, eh? Yeah. Nainuka, naangaza. I arise, I shine. Maandiko yanasema Yohana alikuwa ni taa na nuru iwakayo. Man, imagine that life. What an expression of a person. No, think of that. Maandiko yanamwongelea Yohana yanasema alikuwa ni nuru na taa iwakayo. No, he was not dim. Hakuwa amefifia. Nuru yake ilikuwa inaangaza. Taa yake ilikuwa inawaka. That is your life, brother. That is your life, sister. Unakuwa ni taa iwakayo, nuru inayoangaza. Nothing can hide you. You cannot hide light. Try. You cannot hide light. Try. You cannot hide light. Wanaweza kukuficha kama tu bado nuru yako haijaanza kuangaza. Lakini unapokuwa kama Yohana, taa na nuru iwakayo, hamna mtu anaweza hakuna mazingira yanaweza kukuficha. It's not a possibility. Man ought to always pray. Imempasa kuomba. Why? Kwa sababu anakuja kwenye kilele cha nguvu zake anapoomba, sio nje ya hapo. Ninaomba wewe mwenye nguvu atokezee kwenye haya maombi katika jina la Yesu. Nasema wewe aangazaye na kuwaka atokezee kwenye haya maombi in the name of Jesus. May your spirit arise and shine in the name of Jesus. I said may your spirit arise and shine in the name of Jesus. Hallelujah. Roho yako itoke kwenye maficho.
Itoke kwenye kukandamizwa na mwili, kukandamizwa na hisia, kukandamizwa na matukio ya maisha. Roho yako ije kuwa in charge. Alobrahadibalagada. Ije kuwa in charge. Your spirit is in charge. Is in charge. That is your life. Ukikutana na masuala ya maisha, then sio mwili unaoyakabili, sio akili inayoyakabili, ni roho yako, na hauwezi kushindwa kwa sababu roho yako imeandaliwa kushinda in the name of Jesus. Man ought to always pray. Is it not your Bible? Maandiko yanasema Musa akakaa mbele za Bwana kwa siku ngapi? 40. Na sisi tuna siku 70 ambazo hatujui kama tutaongezea 10 ziwe 80, hatufahamu. We are just thinking. Na pia hatujui kama tutapunguza. Lolote linaweza likatokea, lakini tunajua uwezekano ni kuongeza zaidi. Una hasira nami? Sasa yaani mchungaji anajua tu hatuwezi kukataa. Are you there? No, you should not. You should be excited with prayer. Musa akakaa kwenye uwepo wa Mungu siku 40. By the time anatoka, maandiko anasema wakashindwa hata kumwangalia. Utukufu wa Mungu umemfunika kwa namna isiyokuwa ya kawaida. So you see, ilikuwa ni kitu ambacho kiko physical. Utukufu unaonekana physical. Utukufu unaonekana physical. Lakini hata kama hautaonekana kwa macho hivi, believe me, kila time unayoitumia kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kwa neno la Mungu na maombi kwa kiasi cha kutosha, by the time unatoka pale, the glory is covering you. Are you hearing what I'm saying? Man ought always pray. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wanaoacha kuomba ni waliokata tamaa. Wanaoacha kuomba ni waliokata tamaa. Wenye matumaini wanaomba. Matumaini yanaomba. Do you have hopes? Pray. Do you have hopes? Pray. Wangapi tuna matumaini na maisha yetu? Aha, you do, right? Show that in prayer. Show that in prayer. Matumaini yanaomba. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ni waliokata tamaa ndo hawaombi. Wenye matumaini wanaomba. And the danger is wanafika point ya kukata tamaa kwa sababu hawaombi. Kwa sababu pia ni ngumu kufika kukata tamaa kama ni mtu ambaye unaendelea kupersist kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyo persist kwenye maombi ndivyo ambavyo unazidi kutiwa nguvu katika imani. Isn't that true? Yeah. Wewe unafahamu kuna wakati hivi ukiacha kuomba kwa muda mrefu, ukaacha kukaza kwenye maombi kwa muda mrefu, unaanza kugundua level yako ya imani inaanza kufifia. Why? Mchongo ni ule ule kwamba roho yako imetelekezwa, imeanza kugubikwa na nafsi, imeanza kugubikwa na mwili. All of the sudden hofu zinaanza kuingia, wasiwasi unaanza kuingia, ile courage uliyokuwa nayo ya kukabiliana na mambo ya maisha na uhakika juu ya kesho yako unaanza kufifia. Why? Roho yako imeanza kugubikwa. But when you persist in prayer, kila siku umekaza kwenye maombi, kila wiki umekaza kwenye maombi, level yako ya imani haishuki. Level yako ya imani haishuki. Your faith is always up. You are always charged up because prayer charges your spirit man. Pastor, making sense? Pastor, making sense? Maombi ni siri ya nguvu za mcha Mungu. Adui akikutoa kwenye maombi, anakutoa kwenye chanzo cha nguvu zako. Na the reason adui anahangaika sana kuwatoa watu wa Mungu kwenye uendelevu wa maisha ya maombi ni kwa sababu yeye anajua nini maombi yanafanya. Are you hearing what I'm saying? Sometimes mtego ambao shetani anautumia kuwakatisha watu tamaa kuomba ni kuwaaminisha kwamba maombi hayafanyi kazi. Umeomba muda wote huu, hamna kinachotokea. Yanakuja mawazo ya kipepo kwenye akili yako kukuvunja moyo uache kuomba. Kama ni kweli hamna kitu kinachotokea, asingeleta hayo mawazo ya kukukatisha tamaa wewe kuendelea kuomba. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Yaani ni lini shetani ameanza kukupenda kiasi kwamba anataka akutoe kwenye kufanya mambo yasiyokuwa na maana? Kama kweli anaona maombi hayana maana, si ndo angekuacha uombe zaidi? Lakini fact kwamba ameanza kufanya vita na wewe, kukutoa kwenye maombi, kuzima moto wako wa maombi, it means hata kama bado haujapata matokeo ya kuonekana, yeye katika roho anajua nini maombi yanafanya kwenye maisha yako. So badala ya kukata tamaa, be encouraged kuendelea zaidi. Are you hearing what I'm saying? Yes. If prayers are not working, adui asingekuwa na vita na sisi kwenye eneo la maombi. Ana vita na sisi kwenye eneo la maombi kwa sababu yeye anajua. Remember, Satan is a spirit. Na yeye ana advantage ya kuona kwenye maisha yetu Hata vitu ambavyo wakati mwingine tunaweza tusivione sisi, kwa sababu sisi hatujajifunza kuenenda kwa roho bado. Most of us tunaenenda kwa kuona. Unaweza kuwa unaomba hivi na yale maombi yanakutengenezea mileage kubwa sana katika roho. Hata vifungo ambavyo ulikuwa unadhani vina nguvu juu ya maisha yako, adui aliyekufunga navyo anaanza kuona kwamba vinavunjika, vinaachia. Lakini wewe ambaye unaomba, kwa sababu bado havijamanifest kwa ukamilifu wake, bado hujaona. Na kwa sababu haujaona matokeo kwa nje, unadhani hamna kitu kinatokea. But the enemy knows kwamba unampiga bao big time. He knows it. That is why discouragement zinaanza kuja. Mawazo ya kukuzimisha kwenye maombi, usiendelee kuomba, usiendelee kumtafuta Mungu, yanaanza kuja. Why? He knows una shift levels. He knows it. Shambulio lolote linalolenga kuzima maisha yako ya maombi, eh? Shambulio lolote lile linalolenga kuzima maisha yako ya maombi linalenga kuzima nguvu zako. Protect your prayer life with everything you have. Imenipasa kumwomba Mungu siku zote. Is it not in your Bible? Maandiko yanasema adui walipomwona Daniel ana flourish, wakatafuta chanzo cha nguvu zake, wakajua ni ibada yake, kuomba kwake. Wakatengeneza sera za kwenda kuzima maisha yake ya maombi. Mind you, lengo sio maisha yake ya maombi. Lengo ni kumtoa kwenye vyeo alivyonavyo. You know, are you getting what I'm saying? Daniel ni mtu aliyefanikiwa kwenye taifa la ugeni, akapanda vyeo kwenye siasa na uongozi na utawala. Katika watu wachache wanaofuatia baada ya mfalme, Daniel is there. Adui zake wakamuonea wivu, namna ya kumtoa mahali hapo pa nguvu, wakatafuta kitu ambacho kinamwezesha yeye kuwa na nguvu kiasi kile. Wakajua ni muunganiko wake na Mungu kwa njia ya ibada na maombi. Wakatengeneza sera za kwenda kushindana naye ili asiendelee kuomba, sio kwa sababu nyingine yoyote, ila ni kwa sababu wanajua akiachwa aendelee kuomba ataendelea kuwa na nguvu. So vita ambayo Daniel anakutana nayo, zile sera zote za kumzuia kuomba, ni kwa sababu imefahamika kwamba nguvu za Daniel zinatoka kwenye maombi. This guy prayed 3 times a day. Asubuhi, mchana, jioni. So you see that. Na Daniel akijua kwamba maombi ndio yaliyonipa nguvu ya kuwa hivi nilivyo, zile sera zilipotengenezwa, alikuwa tayari kurisk hata maisha yake kulinda madhabahu yake ya maombi. Nyie mnaelewa hiki kitu. This guy alikuwa tayari kurisk maisha yake. Alikuwa tayari kufa ili aweze kulinda madhabahu yake ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu Daniel anajua nimetengenezwa na maombi, nikiondolewa kwenye maombi nimepukutishwa. I would rather die in my place of prayer than live without prayer, kwa sababu maisha bila maombi ni maisha ambayo hauwezi kuwa in charge. You can't. Chochote kinacholenga maisha yako ya maombi kinalenga kukutoa mahali pako pa nguvu. Wanalenga kumtoa Daniel kwenye maombi kwa lengo la kumuondoa mahali pake pa nguvu. The guy said no, no, I will pray. He protected his prayer life. He protected his prayer life. You see, wewe huwezi kulinda madhabahu yako ya maombi. Kitu kidogo tu kishakutoa. Umekuwa busy siku hizi na kazi. Watu tunaongelea mauti ilikuwa inasimama mbele yao kuwatishia waache kuomba, na wakaendelea kuomba. Wewe ubusy na kazi umetosha kukuondoa mahali pako pa maombi. Unalipwa shilingi ngapi kazini? Hizo za kukufanya usiombe tena. How much are they paying you? Ulikuwa mtu wa maombi sana, siku hizi uko busy na biashara. Yesu wangu. Uko busy na biashara, huna time ya kuomba. Business woman, businessman. Uko busy na hekaheka za biashara nini, unatafuta hela. Shilingi ngapi? Yaani hiyo hela inatoshana kabisa na kukuondoa wewe moja kwa moja kwenye mambo ya maombi. You're no more praying. You're busy. And this is a guy ambaye alikuwa tayari kurisk maisha yake ili a maintain madhabahu yake ya maombi. He's like, you're not taking me outside prayer. You're not doing that. Sasa kumwambia rafiki yako, linda madhabahu yako ya maombi. Mwambie tena, mwambie linda madhabahu yako ya maombi. Inapigwa vita sana.
Hallelujah. Leo nitaomba, leo nimekusudia nitaomba masaa 6. Wangapi umewahi kufanya maamuzi kama hayo? Yaani mpaka mbingu iseme. Kale kamebaki ni kamsemo tu, ila haijawahi kusema mbingu hata siku hii. Kwa sababu kila unaposemaga leo nitaomba mpaka mbingu iseme, unaanza kugundua siku hiyo kuomba ni kazi sana. All of the sudden unakumbuka kwamba una vimeo vya kazini, mchumba sijui amefanyaje sijui, yani ni hivi mambo hivi shazi. Unaanza kusema nitaomba kidogo leo, lakini kesho nikipiga piga hii. Hivi hapa tunaongea na mtu ambaye haelewi amefikaje fikaje hapa kwenye hii ibada. Ni neema ya Mungu imemleta, kwa sababu vita ambayo alikuwa nayo leo. You don't know. Nina mtu, okay, just for the sake of ni nani amepata ugumu leo kuja kanisani? Aha, na ambao hawajainua mikono. Yaani sababu za kukushawishi kwamba huu ni siku 70, 70 ni nyingi sana, utaenda hata siku ya 10 huko. Oh, yeah. Sasa, kwani lazima uanze siku ya kwanza? Kwani lazima uende siku zote? You see, hizo utakutana nazo nyingi sana hivi. Yaani hizo utakutana nazo yaani 70 kila siku kanisani, 70 days kila siku kanisani. Kwa nini? Ni Mungu anakuuliza hilo swali. Talk to me. Ni Mungu anakuwa anakuuliza, yaani kila siku uende kanisani siku 70 every day. Kwamba ni Mungu atakuwa anakuuliza hilo swali kwamba wewe afu unasema hujawahi kusikia sauti ya shetani? Hujawahi kusikia sauti ya shetani? Unafikiri inafananaje? Inafanana hivyo. Unaomba leo, unavusha siku 2, siku ya 4 unaenda. Mwizi huyo mgeukie, mwambie rudi nyuma yangu shetani. Haleluya. Sia. Kila wakati Mungu anapowaita watu kufanya maombi yasiyokuwa ya kawaida, ni kwa sababu anataka kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Kila wakati Mungu anapotaka kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida, anaanzaga kuisukuma mioyo ya watu wake kuanza kuomba maombi yasiyokuwa ya kawaida. Umezoea kuomba nusu saa, all of the sudden unasikia energy ya kuanza kuomba lisali moja, masaa mawili. Umezoea kufunga siku kadhaa, unaanza kusikia funga zaidi. Kila wakati kunapokuwa na stretch kwenye eneo la maombi, unadaiwa uongeze kuomba, unadaiwa uongeze kukaa kwenye neno. Kila wakati Mungu anapoanza kukupush uombe zaidi, ujue kuna jambo zaidi anataka kufanya kwenye maisha yako. Mara zote, believe me, mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu yanazaliwa kwenye jukwaa la maombi. In the place of prayer, mahali pa maombi. Mungu hazai vitu vikubwa na watu wanapokuwa nje ya maombi. It is in the place of prayer. So kila wakati unapoona kuna msukumo usiokuwa wa kawaida wa kuanza kuomba ndani yako, kuna kitu Mungu anataka kuzaa kwenye maisha yako. Uncommon prayers for uncommon results. Wakati mwingine Mungu anaenda mpaka kukusaidia kwenye level ambazo you know kabisa huyu ni Mungu ananisaidia kuomba. Wewe unajijua ulivyo mvivu kuamka usiku. Eti kuna wakati unajikutaga kabisa hivi, usingizi umekata kabisa hivi. Unataka Mungu aongeeje kwa matarumbeta au? Mimi usingizi umekata saa 8 mimi. Unashtuka, unashindwa kuelewa. Mimi sio hivyo. Mimi ni mtu ambaye nikilala. Praise the Lord. The Holy Spirit is trying to help you kwamba hey, it is time to pray. You see, kila wakati unapoahirisha wakati wako wa maombi, unaahirisha nafasi ya kumtengenezea, unaahirisha kumtengenezea Mungu nafasi ya kuyasaidia maisha yako. Kila jitihada, kila msukumo wa maombi unaosikia ndani yako ni wito wa Mungu. Mungu anakuambia njoo, kuna kitu nataka nifanye na maisha yako. Endelea kidogo kuomba, endelea kidogo kufunga, endelea kidogo kukaa kwenye neno. I want to do something with your life. Is a call. Hizi burden tunazozisikia kwenye mioyo yetu za kuomba sio sisi. Ladies and gentlemen, hamna mtu anapenda kukaa njaa. Hamna mtu anapenda kukaa njaa eti amefunga. Naturally speaking, no. Lakini unapoanza kujisikia msukumo wa kufunga, it should tell you kwamba hili jambo halijatoka kuzimu, halijatoka kwa mwili wako, limetoka kwa Mungu. Kwa sababu mwili wako usingetaka uombe, shetani asingetaka uombe. Only God. Urge za kutaka kuomba zinatoka kwenye ulimwengu wake. It is a call. He is calling you, come to your place of prayer.
Let's do business in the place of prayer. Uncommon prayer for uncommon results. You really want to see, unataka uone matokeo yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Anza maombi yasiyokuwa ya kawaida. Omba kana kwamba maombi ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kana kwamba maisha yako mazima yanategemea factor moja ya maombi. Alafu ukitoka kwenye maombi ukienda kwenye vitu vingine, fanya kana kwamba maisha yako mazima yanategemea hivyo vitu. You pray as though ni hayo maombi ndio ambayo yatakupa breakthrough ya miaka yako yote. We are going to pray here. Taanza kuomba hapa dakika chache zifuatazo. How are you going to pray? You're going to put your heart in there. Why? Kwa sababu maombi unayoomba yanaamua hatima ya maisha yako. Ubora wa maombi yako unaamua ubora wa maisha yako. We're going to pray tonight. Hallelujah. Days of his glory, days of his power. I must pray. Sema na mimi, I must pray. Sema tena, I must pray. Sema, I must pray. Hallelujah. I said hallelujah. Ladies and gentlemen, it's time to pray. It's time to pray. Mungu ameweka mzigo kwenye moyo wako wa kuomba kwa sababu kuna kitu anataka kufanya na maisha yako. Kuna kitu anataka kuzalisha kwenye maisha yako. Be expectant. Kila unapoingia kwenye maombi, go with joy. Go with expectation. Ingia kwenye maombi na matarajio kwa sababu unajua this is my day, this is my time. Kanisa la Bwana, hallelujah. I said hallelujah. Ni njaa au ni nini? Ah, day one umechoka hivyo. Hallelujah. Ajala tangu asubuhi. Lekobra. Siku utakapoanza kuingia hivi, yani you can't wait. You can't wait to go and pray. Mpaka ufike mahali ambapo you are like, oh God, oh God, oh God, muda wangu wa maombi umekaribia. Man, I'm excited to pray. Until you get, you see, you should get there. Ufundishe moyo wako kuwa excited kwa sababu unajua wakati wa kuomba ni wakati wa kujibiwa. Hatufanyi tamaduni za kidini. No. We pray to receive answers. Sema, Baba, katika jina la Yesu, niko hapa mbele zako leo, siku ya kwanza ya siku 70. Niko hapa e Bwana, siku ya kwanza ya siku 70, nisaidie kuwa na mwanzo mzuri.
Kuwa na mwanzo
Tafuta sehemu nzuri ya kuombea. Sehemu yetu ni kubwa sana. Tafuta sehemu nzuri ya kuombea. Go get your space. Nenda upate space yako, ukae hapo tuanze kuomba. We must pray, na leo lazima Mungu ashinde. This space is big, this space is big, so we're gonna pray, we're gonna pray. Sema, Baba, katika jina la Yesu, siku hizi 70 ninaziweka mbele yako.
Baba, katika jina la Yesu, naziweka mbele yako,
Nimekusudia kukutafuta, nimekusudia kuomba, maana wewe ndo uliyeniita kuja mahali pangu pa maombi katika jina la Yesu.
maana wewe ndio
Bwana uliyeniita uniwezeshe. Bwana uliyeniita uniwezeshe. Nimeitika leo kusema ndio, kufunga, kuomba. Wewe niliyekuitikia uniwezeshe tangu siku hii ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana katika jina la Yesu. Kama nilivyopokea wito, nimekuja leo kupokea uwezesho. Kama nilivyopokea wito huu wa kufunga, wito huu wa kuomba, nimekuja leo kupokea uwezesho, uwezesho wa kufunga, uwezesho wa kuomba, uwezesho wa kufunga bila kuchoka, kuomba bila kuchoka, uwezesho, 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 uwezesho uachiliwe ndani yangu. Kilichomwezesha Yesu kufunga siku 40 bila chakula, kilichomwezesha Musa kufunga siku 40, kilichomwezesha Eliya kwenda siku 40, kiniwezeshe na mimi. Roho Bwana, niwezeshe, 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 niwezeshe katika jina la Yesu. Nitaomba na kushinda, nitaomba na kufanikiwa, nitaomba na kushinda, nitaomba na kufanikiwa. Nena mbele, mwambie Baba, nimekuja kupokea msaada wako, ninaziweka wakfu hizi siku 70 mbele zako. Help me, help me, help me, help me. Radebo shakata radibarego pande vrehida lizovrahante kobrina likobrahashe kotabaradaba lakata brehida labande lekobre siavahando lekobre hikalibaradiga Lizovrehete lebosa, ratoprehete, ratovrehita, radibareko paramanda, ligo baroske pelibarada, lakatabayanama, lekomande kobila kapalaba, lekatabayana mashakata, yekopaya kapali balagada, lego bariba lekoperiante, lizoje erebande, radobrehita, lizojata, radebo, ratakabila, mikoparomande, lekomande koboribande, lezuvarahida, likobrehende ligo, lekobrahande geliga, lizoja alebande, retobrehisa. Omba my brother, omba my sister. Unatufuatilia online, omba ndugu yangu, mwambie Baba, niwezeshe kutafuta uso wako, niwezeshe kutafuta uso wako, niwezeshe kutafuta uso wako. Hizi ni siku ambazo zinahitaji uwezesho wake, zinahitaji neema yake, zinahitaji uwezesho wake. Niwezeshe kuomba, niwezeshe kutafuta uso wako, niwezeshe kuomba, niwezeshe kutafuta uso wako, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba. Lakatabayanama lekomarebaliga likomandekeliga balada legobrahante lezuvrehida lagade lekobrekita labanda ligobrahazegede lakopakata yakata bredia likobrahande lekobrehida ligobrahande lekobreziva lizojata kabala lakatabayanama lekomandekeli kalabayada likobaredia lizovahadiande lekobrehikalabande shatapayadabayadabaya zekotarimayanamayane sekotaparimande kuribasiagadaba lebrediga baloske pelibaragadia le mando kopori mande kuribasia liga lagabayande lego bariba ligo bahando le zuvrehila labina lizovrehede le baradia likobrahande geriga balagada. Ninasarenda nguvu zangu za kimwili, ninasarenda mazoea yangu, ninayatiisha mbele zako. Sitaomba kwa mazoea, sitaomba kwa nguvu zangu, nitaomba kwa uwezesho wako, nitaomba kwa uwezesho wako, kwa kadri ya unavyoniwezesha, kwa kadri ya unavyoniwezesha. Kila siku nitakayotokea kwenye maombi itakuwa ni mpya, maana ninawezeshwa upya, maana ninawezeshwa upya, maana ninawezeshwa upya, maana ninawezeshwa upya. Kila siku ninayotokea kwenye maombi kuna uwezesho mpya, kuna uwezesho mpya, kuna uwezesho mpya, kuna uwezesho mpya. Oh. Tabregedelega bayaka tobrehina mana lekoparamanda kadiga baridane lezovrehida lagabaliga baloske lekoprangana makati baladia lizoja alebrehida likobarana makorebose redobeso veradia ligo baroze kuparadabaya lakatabayana mayadaba lekobarabaliga lizojetelibarada lekobrahande lizojadibaladabaya. Woo! Thank you, Holy Ghost. Palimande kobrehina mana. Unapoendelea kuomba, Zaburi 80 mstari wa 18 anasema utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Tutaomba kama ukituhuisha. Inachukua kuhuishwa, inachukua kuamshwa ndani yako ili uweze kuliitia jina lake. Hauwezi kuliitia jina lake katika maombi kuliko uwezo wake wa kukuamsha. Ni kwa kadri anavyokuamsha ndani ndio unaweza ukaomba, ndio unaweza ukaomba. Kwenye Zekaria sura ya 9 mstari wa 11 anaongelea habari za kitu kinaitwa roho wa maombi, roho wa maombi, roho wa maombi, roho wa maombi. Roho wa maombi anapokuja na kuanza kufanya kazi ndani yako, maombi hayawi kustruggle tena, maombi hayawi kwa kujitahidi tena. There is an energy, kunakuwa kuna nguvu inafanya kazi kutokea ndani yako inayokusukuma kuomba zaidi ya uwezo wako, inayokusukuma kuomba masaa mengi kuliko kawaida, kufunga kuliko ilivyo kawaida, Kwa sababu roho yako inakuwa imehuishwa. Mwandishi wa Zaburi anasema unihuishe, nitalitia jina lako. Yawe ni maombi yako, mwambie Baba, unihuishe, roho yangu iondoke kwenye usingizi, roho yangu iondoke kwenye usingizi, iondoke kwenye kulemewa. Huisha roho yangu ili nilitie jina lako. Siku hizi za mfungo, siku hizi za kuomba, huisha roho yangu, huisha roho yangu, huisha roho yangu. Kuna watu moto wa maombi ulizimika muda mrefu uliopita. Kwa maombi haya Bwana anaiamsha roho yako, inaingia mahali papya pa kuweza kuomba. There is an energy of the Spirit. Kuna uwezesho wa kiungu unaachiliwa ndani yako. Kuna uwezesho wa kiungu unaachiliwa ndani yako. Unajua kabisa maisha yako yanahitaji maombi, hali zinazokuzonga zinahitaji maombi. Hauwezi kuendelea namna hiyo bila kuongezeka nguvu ya kuomba. Mwambie Baba, amsha huo uwezo wa kuomba ndani yangu, amsha hiyo neema ya kuomba ndani yangu, kama ilivyokuwa kwa Bwana Yesu, akakaa mahali pa maombi siku 40 bila chakula, na maisha yake mazima, kila jioni na kila asubuhi alikutwa mahali pa maombi. Ile neema iachiliwe ndani yako, ule uwezo uachiliwe ndani yako, ili uweze kumtafuta kwa kadri ya hali ya maisha yako inavyo demand. Oh, wengine Mungu anataka kuwahamisha viwango, anataka kubadilisha maisha yenu. Ndio maana anawaita muombe, ndio maana anawahimiza muombe. Inachukua kuwezeshwa ndani kwa wewe kuweza kukidhi viwango vya kimaombi ambavyo Mungu anataka. Mwambie Baba, nimeitika kwamba nitaomba, nimeitika kwamba nitautafuta uso wako, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe. Somebody is praying tonight. Lekobrahanamaya, lekobarakatabarada, lekoberibalagadabaya, lekomaneketeliba shataba, yakatabayanamayadaba, lekoparabayadaba, lizovrahadiada, likobrahanegadiba, likobalokoposkepeliba, lizovahadia, likomanekediga. Sina nguvu za kuomba kama usiponipa. Sina utayari wa kufunga kama usiponipa. Sitaweza kuendelea bila kuchoka kama usiponiwezesha. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni msaada wangu. You are my breakthrough, you are my breakthrough, you are my energy, you are my energy. Pray my brother, pray my sister. Maisha yako yanategemea maombi. Maisha ya watu wako yanategemea kuomba kwako. Lazima nguvu ya kuomba ije leo. Lazima uamsho wa maombi utokee leo. Lazima nguvu ya kuomba iamke ndani yako. Uamsho wa kuomba uamke zaidi ya ulivyozoea, zaidi ya jana, zaidi ya juzi. Aweke uwezo mpya, aweke uwezo mpya ndani yako. Roho aombaye aanze kuomba. Roho aombaye aanze kuomba. Roho aombaye aanze kuomba ndani yako. There is a praying spirit within me. There is a praying spirit. There is a praying spirit. Kuna roho aombaye, kuna roho aombaye. Anasema roho naye hutusaidia kuomba. Roho naye hutusaidia kuomba. Mahali pa udhaifu wetu, mahali pa udhaifu wetu hutusaidia. Nitasaidiwa na Roho, nitasaidiwa na Roho, nitasaidiwa na Roho, nitasaidiwa na Roho. Siku hizi 70 ninazitoa kwako. Nitasaidiwa na Roho, nitasaidiwa na Roho, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili yangu, sio kwa nia yangu, sio kwa mimi mwenyewe. Nitasaidiwa na Roho, nitasaidiwa na Roho. There is a praying spirit. Kuna roho aombaye ndani yangu, kuna roho aombaye ndani yangu, kuna roho aombaye ndani yangu, kuna roho aombaye ndani yangu. Yeleba yakatuba yekapalagadabayadaba lekobrehida gadalabande lezuvrehida lagaba. Amka e usinziae, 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 amka e roho yangu, amka e roho yangu. We must pray, we must pray, we must pray.
I will pray, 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 I will pray. Nitaomba, sitachoka. Nitaomba leo, nitaomba siku ya pili, nitaomba siku ya tatu, mpaka siku ya 70. Nitaomba wiki ya kwanza mpaka wiki ya mwisho. I will pray, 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 I will pray. Man ought to always pray and not faint. Yerebayadabayadabane. Tilabayanandera. I will pray. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Mwambie Bwana, nifundishe kuomba siku hizi zote, nifundishe kuomba. Kila ninapokuja, siji kwa mazoea, nitaomba kwa kadri ya ninavyofundishwa, nitaomba kwa kadri ya ninavyowezeshwa. Kila siku ya maombi, leo nitaomba tofauti, kesho nitaomba tofauti, kesho kutwa nitaomba tofauti, kwa kadri ya ninavyofundishwa, kwa kadri ya ninavyowezeshwa. Teach me how to pray. Teach me how to pray. Ole bayagada bayane agadabana. Idedea. Teach me how to pray. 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 Umeingia kwenye chuo cha maombi. Nasikia Roho Bwana ananiambia umeingia kwenye darasa la maombi. Hili ni darasa la maombi. Haujawahi kuomba kabla, atakufundisha kuomba. Weka pembeni uzoefu wako, weka pembeni kawaida yako. Anasema ni darasa la maombi. Kuna namna bora zaidi ya kuomba, anakufundisha. Kuna namna bora zaidi ya kuomba, anakufundisha. Ni darasa la maombi. Wanafunzi wake wakasema, e Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Watu wa Mungu, darasa la maombi halina kikomo. Darasa la maombi halina mwisho. Hauwezi kugraduate kwenye eneo la maombi. Ni kweli umejifunza kuomba, lakini kuna namna bora, kuna namna bora ambayo ukiitumia hiyo itaugusa moyo wa Mungu, itasababisha matokeo. Radebosekuta. There is a new level, there is a new level, there is a new way of prayer. Kuna namna mpya ya kuomba, kuna namna mpya ya kunena kwa lugha, kuna namna mpya ya kuzalisha mambo, kuna namna mpya ya kusukuma mambo. There is a new way, there is a better way. Na kila siku utapewa namna mpya, kila siku utapewa uwezesho mpya, utapewa uvuvio mpya. There is a new way, there is a new way, there is a new level, there is grace in the house. Mwambie Baba, nifundishe, nataka nisizoee, nataka nisizoee, nisiombe leo kama nilivyoomba jana, wala kesho kama ninavyoomba leo, kwa sababu kuna namna mpya, kuna uvuvio mpya, kuna uwezesho mpya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ninaweka pembeni mazoea yangu, ninaweka pembeni kawaida zangu, ninaweka pembeni mifumo yangu ya kimaombi, ninapokea maelekezo mapya, ninapokea elimu mpya, ninapokea namna mpya. Oh God, in these days of prayer, there is a new way, there is a better way, there is a new energy, there is a new energy. I am being taught to pray. Roho Bwana atakufundisha kuomba zaidi ya utakavyosikia madhabahuni, zaidi ya utakavyofundishwa na mchungaji. The Spirit will teach you. There is a praying spirit within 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 you.
Teach me how to pray, to pray, to pray, to pray. Teach me how to pray, to pray, to pray, to pray, to pray. Teach me how to pray, to pray, to pray, to pray, to pray. Teach me how to pray, to pray, to pray, to pray,
Yedi bayagadabani. Tele bayagadaban. I pray. Bayana maya bayaga. Ooh. There is a praying spirit within you. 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 Tebreni mahando vrehigadalabana. It's not by mighty, it's not by power, but by the Holy Spirit, says the Lord. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali kwa Roho wa Mungu. Belibando vrehida balagada. I am excited to pray. There is a praying spirit within me. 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 Tepila mahando bregida. Lekobrehiga balagada. These are the days of his glory and power. Nebrohonde kubrehiga balando. Lezuja baliga bende kovrehida. Lizoja tekeli baragida. Bradego pende kuvaharada. Telemando vrehiga dilagadoya. Thank you, precious Holy Ghost. Palibare de bonde kubrehina gadaba. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mwezi wa sita. Tunaenda kuziombea siku zote za huu mwezi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya kanisa pia. Bradi balagabande. Sema na mimi: Baba, katika jina la Yesu. Bragibone kobrehegede boshakata. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya zawadi ya mwezi mpya.
Asante kwa ajili ya zawadi mwezi wa sita nimeupokea kutoka kwako, nimeuingia kwa neema yako,
Mwezi wa sita nimeupokea kutoka kwako. Nimeuingia kwa neema yako. Nimeuingia kwa kibali chako.
nimeuingia kwa kibali chako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante kwa baraka zote.
Asante kwa baraka zote, asante kwa mema yote, asante kwa mazuri yote unayoyatuma kwangu, asante kwa fursa zote, asante kwa pesa, asante kwa watu, asante kwa nafasi na vitu vyote ulivyoniandalia mwezi huu wa sita.
Asante kwa mema yote. Asante kwa mazuri yote unayoyatuma kwangu. Asante kwa fursa zote. Asante kwa pesa. Asante kwa watu. Asante kwa nafasi na vitu vyote ulivyoniandalia mwezi huu wa sita. E Bwana, mwezi huu umetoka kwako, haujatoka kwa shetani.
Ee Bwana, mwezi huu umetoka kwako, haujatoka kwa shetani.
Kwa hivyo ninajua kwa hakika mwezi huu umebeba mema kutoka kwako, umebeba baraka, umebeba heshima, umebeba uzuri, umebeba maongezeko katika jina la Yesu.
Kwa hiyo najua kwa hakika mwezi huu umebeba mema kutoka kwako, umebeba baraka, umebeba heshima, umebeba uzuri, umebeba maongezeko katika jina la Yesu.
Ninapokea mema yote, ninapokea mema yote aliyoniletea Bwana kwenye huu mwezi, tangu siku ya leo mpaka siku ya mwisho ya huu mwezi.
Napokea mema yote, napokea mema yote aliyoniletea Bwana kwenye huu mwezi, tangu siku ya leo mpaka siku ya mwisho ya huu mwezi.
Ninapokea mema, ninapokea mema, ninapokea baraka, ninapokea mazuri.
Napokea mema, napokea mema, napokea baraka, napokea mazuri.
Ninatangaza katika jina la Yesu, siku zote za huu mwezi ni mjumbe wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kuniletea mema.
Natangaza katika jina la Yesu, siku zote za huu mwezi ni mjumbe wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kuniletea mema.
Ninayapokea, ninayaingia, ninayapokea, ninayaingia.
Ninayapokea, ninayaingia, ninayapokea, ninayaingia katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, Jumatatu zote za mwezi wa sita, Jumanne zote za mwezi wa sita, Jumatano zote za mwezi wa sita, Alhamis zote za mwezi wa sita, Ijumaa zote za mwezi wa sita, Jumamosi zote za mwezi wa sita, Jumapili zote za mwezi wa sita.
Jumatatu zote za mwezi wa sita, Jumanne zote za mwezi wa sita, Jumatano zote za mwezi wa sita, Alhamisi zote za mwezi wa sita, Ijumaa zote za mwezi wa sita, Jumamosi zote za mwezi wa sita, Jumapili zote za mwezi wa sita.
Niletee mema, niletee baraka, niletee mazuri, niletee watu, niletee nafasi, niletee heshima kwa jina la Yesu.
Niletee mema, niletee baraka, niletee mazuri, niletee watu, niletee nafasi, niletee heshima kwa jina la Yesu.
Ninaagiza siku zote za mwezi huu ziniletee baraka, ziniletee heri, ziniletee nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaagiza siku zote za mwezi huu niletee baraka, niletee heri, niletee nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malango ya mwezi huu, malango ya mwezi huu ninayafungua kwa ajili yangu, yaniletee mema kwa jina la Yesu, yaniletee mema kwa jina la Yesu. E malango, funguka, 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 funguka. Nenda utabiri juu ya huu mwezi kwamba unakuletea mema, unakuletea mema. Hauwezi kuchoka sasa, ni wakati wako wa kuomba. Haya maombi yanaamua habari za mwezi wako. Haya maombi yanaamua habari za mwezi wako. Haya maombi yanaamua habari za mwezi wako. Haya maombi yanaamua habari ya mwezi wako. Lekoparanamaya lekomrehidagaba. Ombea siku zote za huu mwezi, ombea siku zote za huu mwezi, ombea wiki zote za huu mwezi, ombea, ombea, ombea kwamba ni watumishi wa Mungu. Jumatatu ni mtumishi wa Mungu, Jumanne ni mtumishi wa Mungu, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni watumishi wa Mungu. Wanakuletea mema, wamebarikiwa, wanakuletea heri, wamebarikiwa, wanakuletea fedha, wanakuletea nafasi, wanakuletea wateja, wanakuletea watu. In the name of Jesus. Destiny help us, wasaidizi wa hatima wanaingia mwezi huu kwenye maisha yako, wanakutenda mema, wanakutenda mema, wanakutenda mema, wanakutenda mema, na watakuja kama wenye haraka, watakuja kama wenye haraka, maana walipaswa kuwa wameshafika, nao watakuja, hawatakuwa na jambo la kusubiri, wataanza right away kukutendea mema, kukutendea mema, kukutendea mema. Somebody is praying. Lekobrehida, lekobradia, likomandekoba, lekobazuga, lizojedegedia, likobrehinda, likobrahado, lekobresia, lizojade. Ninabariki mwezi wangu wa sita, siku zote za huu mwezi, wiki zote za huu mwezi ninazibariki kwa baraka ya heri, kwa baraka ya nafasi, kwa baraka ya watu, kwa baraka ya maongezeko. In the name of Jesus. Radebose, radibalagada, lekobrehina, lizojedoba, lekobredia, ligobaruza, ligobaruza. I bless my month. Ninaubariki mwezi wangu. Umebarikiwa huu mwezi. Kama isingekuwa hivyo, Bwana asingenipa. Bwana asingenipa huu mwezi kama si kwa sababu umebarikiwa, kama si kwa sababu umebeba heri. Ninaupokea huu mwezi kwa furaha. Ninaungia huu mwezi kwa matarajio. Radebozia, ligobrande, legobrehida. Omba my brother, uko online unatufuatilia. Omba. Omba ndugu yangu, ombea mwezi wako, ombea mwezi wako, ombea mwezi wako. Taja siku za huu mwezi kwa majina, taja siku za huu mwezi kwa majina, taja siku za huu mwezi kwa majina, zitaje kwa majina, ziagize zitende nini na maisha yako, ziagize zifanye nini na maisha yako, ziagize, ziagize. Bradego pesokota, rateko breneba hidagada, lekobrehindagaduza, lekobrehetelebasataba, lakatabayana manamande. Hey! Shika. Kwa namna ya roho unapaswa kuziingia siku za mwezi kwa namna ya roho kabla hujaziingia kimwili. Zitembee siku zote za huu mwezi. Utembee mwezi mzima, nenda mpaka mwisho, nenda mpaka mwisho, nenda mpaka mwisho, nenda mpaka mwisho. Chukua fursa zote, chukua nafasi zote, chukua mema yote. Kumbuka, hautayachukua mwilini kama haukuyachukua kwanza rohoni. Hautayaingia kimwili kama hukuyaingia kwanza rohoni. Siku unapokutana nayo kimwili, uwe ulishayachukua rohoni. Kwa ninakuamuru, ninakuagiza katika jina la Yesu, roho yako iwe na wepesi, roho yako iwe na wepesi, roho yako iwe na wepesi, roho yako iwe na wepesi. Hakuna mipaka katika roho. Tembea siku zote za huu mwezi, tembea siku zote mpaka mwisho kabisa. Nenda utembee, chukua kila kilicho chako, chukua kila fursa, chukua kila baraka, chukua kila jema, kila ambacho Mungu amekuwekea kwenye huu mwezi katika jina la Yesu. Kichukue, kichukue, kichukue kwa ajili yako na watu wako, kwa ajili yako na watu wako, kwa ajili yako na watu wako. Mema yote yaliyo kwenye huu mwezi kwa ajili yangu na watu wangu na kanisa langu, tunayachukua, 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 tunayachukua.
Palebosekete ratekepeli balaba lekobrehina. Ninaingia kwenye kila nafasi inayoletwa mwezi huu. Ninachukua kila mtu anayeletwa mwezi huu. Ninaingia kila baraka inayoletwa mwezi huu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Breto pesuvarada. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mabaya, kila uovu, kila hasara, kila giza, kila hatari inayoletwa kwangu mwezi huu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila mabaya, kila uovu, kila hasara, kila hatari inayoletwa kwangu mwezi huu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ninaagiza siku zote za wiki, wiki zote za mwezi, kwa jina la Yesu, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya.
Ninaagiza siku zote za wiki, wiki zote za mwezi, kwa jina la Yesu, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya, ziyakatae mabaya.
Jumatatu usiniletee mabaya.
Jumatatu usiniletee mabaya, Jumanne usiniletee mabaya, Jumatano usiniletee mabaya, Alhamisi usiniletee mabaya, Ijumaa usiniletee mabaya, Jumamosi yakatae mabaya, Jumapili yakatae mabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jumanne usiniletee mabaya. Jumatano usiniletee mabaya. Alhamis usiniletee mabaya. Ijumaa usiniletee mabaya. Jumamosi yakatae mabaya. Jumapili yakatae mabaya kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila uovu uliopandwa kwenye huu mwezi, kila mitego iliyotegwa kwenye huu mwezi, ninavikunguta, ninavikunguta vitoke kwenye mwezi wangu.
Kila uovu uliopandwa kwenye huu mwezi, kila mtego iliyotegwa kwenye huu mwezi, ninavikunguta, ninavikunguta, vitoke kwenye mwezi wangu.
Out, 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 out.
Out, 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 out.
Kunguta, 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 kunguta. Tumia mikono yako, kunguta, tumia mikono yako, kunguta. Ziagize siku zisibebe mabaya, zisibebe hasara. Tumia mikono yako kwa matendo ya imani, tumia mikono yako kwa matendo ya unabii. Kungutia mbali, kungutia mbali, kungutia mbali kila hasara, kungutia mbali kila mabaya, kungutia mbali kila uharibifu, kungutia mbali kila mikosi, kungutia mbali kila mitego, chochote cha kipepo, chochote cha kishetani, kungutia mbali, kungutia mbali, na kunguta, na kunguta, na kunguta. Out of my day, out of my week, out of my month, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kila mitego iteketee kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Radebosakata rakatobredia likabarose lezuvrahada. Mguu wangu hautanaswa, mguu wangu hautanaswa. Mitego imeharibiwa, mitego imeondoshwa, mitego imeharibiwa, mitego imeondoshwa, mitego imeharibiwa, imeharibiwa, mitego imeondoshwa, mitego, hatari zimeharibiwa, zimeondoshwa, hatari zimeharibiwa, zimeondoshwa. Radebozia lagubaragida likobrende lezuva. Ninautembea huu mwezi katika roho, ninaondoa hatari zote njiani, ninaondoa mabaya yote njiani, ninaondoa hatari zote njiani, ninaondoa mabaya yote njiani, ninaondoa siku zote za huu mwezi, wiki zote za huu mwezi, ninaondoa, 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 ninaondoa. Out of my way, out of my way, kwa ajili yangu na watu wangu, kwa ajili yangu na watu wangu. Out of my way, out of my way, out of my way, out of my way. Leko parada bayanda, leko brehida, ligo paronda, ligo baronda, ligo baronda, ligo barida, ligo brahiza, lizo jedege, leko bredia, likadabaladaba, leko brekutalaba, lizo jedege, leko bredia, lakatabayada bayada. Yeah. Ajali zinaondoshwa, ajali zinaondoshwa, ajali zinaondoshwa, ajali zinaondoshwa, mauti inaondoshwa, mauti inaondoshwa, magonjwa yanaondoshwa, hasara zinaondoshwa, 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 zinaondoshwa. Yeah. Balogadia bane. He's a blessed man for me.
Ole, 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 le, le, le. Mwezi wangu umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Kila siku ya juma, kila juma ya mwezi vimebarikiwa, vimebarikiwa. Ni mwezi wa kicheko, mwezi wa kicheko, ni mwezi wa kicheko, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Ni nani huyo anamuona akicheza mwezi huu? Ni nani huyo namuona akicheza mwezi huu? Nani huyo namuona akicheza mwezi huu? Ni nani huyu anacheza? Anacheza machezo ya ushuhuda. Anacheza machezo ya ushuhuda. Woo! I see you dancing. I see you dancing. It's a testimony dance. You are dancing. Teko beriba yagadabanda. Lego bariba hatabare na mayanda. Librande kobrehida. Ni nani huyu ana story kama ya Sara? Kwamba hey, kila atakayesikia atacheka na mimi, atafurahi na mimi, atasifu na mimi, atacheza na mimi, atacheza na mimi. Mwezi wako wa kicheko, mwezi wako wa habari njema, mwezi wako wa machezo, mwezi wako wa machezo, mwezi wako wa machezo, mwezi wako wa machezo. Kama utalia mwezi huu, ni kilio cha furaha. Kama machozi yatatoka kwenye macho yako mwezi huu, ni machozi ya furaha, ni machozi ya shukurani. Sikusikii ukisema amen. It's a new day. It's a new day. It's a new day. It's a new day.
It's a new day. It's a new day. It's a new day. It's a new day. It's a new day.
Hallelujah. In the name of Jesus. Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu ni siku ya Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
I said ni siku ya Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
These are days of His glory and His power. May that become your testimony in the name of Jesus.
Amen.
I said, may that become your testimony in the name of Jesus. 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 Mabaya yamekung'utwa mbali na wewe mwezi huu. Hasara zimekung'utwa mbali na wewe mwezi huu. Uharibifu mbali na wewe mwezi huu. Shangwe inaingia kwenye maisha yako. Kicheko kwenye maisha yako. Habari njema kwenye maisha yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Brothers and sisters, hakuna mtu ataulaani mwezi wako, maana umebarikiwa kwa ajili yako.
Amen.
I said umebarikiwa kwa ajili yako.
Amen.
Mwambie Baba asante. Mshukuru Bwana kwa dhati ya moyo wako. Shukuru Bwana kwa dhati ya moyo wako.